Ali overcome the temptation na ndio ilikuja ikamsaidia akafika mpaka mahali akakuwa prime minister. Praise God. So in our life, in the life process, we should know that in Christ process lazima tutaface some temptation.
Amen.
But in those temptation tunafaa we pray to God so that anaweza tusaidia tufike mpaka mahali tunafaa kuwa. Praise God.
Amen.
Another thing that I learned here is that not every vision ama dream utakuwa nayo si ya kuambia kila mtu. Praise God. Sio kila kitu tunafikiri unaona this is the vision that I have for my life. Hii ndio dream niko nayo, niliota nikiwa hivi na hivi. Hawa tunaenda kuambia ndio hawakutaki. Praise God. Hawa watu unaenda kuambia ndio hawataki ufike mahali unafaa kuwa. Praise God.
Amen.
Juu mwenye unadhani ati ni yeye close friend wako, ati nikimwambia 98, 99% huyo ndo anakuanga mwenye akutakiangi mazuri. Praise God. Kwa sababu anaona the potential yenye uko nayo.
Amen.
Praise God.
Amen.
So some dreams unafaa unajiwekea wewe mwenyewe. Ndio come to a victory. Sio kila kitu ya kwenda ukiambia kila mtu that niliota hivi, vision yangu inakaa hivi, hivi ndo nataka maisha yangu ikue. Huyo mtu mwenye unaambia hakutaki, hataki umshinde. Praise God. Unaweza pata yes anakutakia lakini hataki umshinde venye uko. Praise God. Maybe anaona the vision yenye Jose yako nayo ni kubwa kushinda yangu. So nitafanya juu chini mpaka asifike mahali yako. Praise God.
Amen.
So sometimes unafaa the vision, the dream that you have, wewe jiwekee wewe mwenyewe. Juu those who are calling your friends, they are not your friends. Praise God.
Amen.
Those who are believing, hao ndio nyoka. Praise God. Hao ndio mabackbiter wako hapo hivi nyuma. Hao ndio wanafanya anything ndio usifike mpaka mahali unafaa kuwa. Praise God.
Amen.
So in your process utakuwa na watu kama hao wenye watakuwa wanakuhate. But sasa wewe unafaa tu uombe Mungu akusaidie, akupatie wisdom na knowledge ya kujua nani unafaa kuambia na nani hufai kuambia. Praise God.
Amen.
Because most of our dreams and most of our success zinakatanga kufika because of those that tunaambia. Praise God. Unapata mwenye unaambia hataki ufike mahali unafaa. Praise God. Juu time Joseph aliambia brother zake hawakufurahia na hiyo kitu. Praise God. Hawakufurahia ati siku moja we will come ati tukuinamie. Praise God. Alikuwa anaona hapana. Sasa hadi wanamchukia kabisa. Lakini hao hawakutuma ati asifike mahali alikuwa anafaa kuwa. But nowadays in our life, ukikuja uambie mtu, huyo mtu anakuchukia, huyo mtu hakutakii mazuri, hautafika mpaka mahali unafaa kuwa. Praise God. So in this life, just pray to God akushow the friends that unafaa kuwa nayo so that you may accomplish your mission. Praise God. In the process that you are going, lazima ombe Mungu nisaidie tu nikuwe na marafiki venye watatuma this process that I'm going through in my life, this dream that I have ikame kuwa true.
Amen.
Praise God.
Amen.
Like ukisoma in the book of Mark chapter 2 verse 1 to 6, ni ile story ya ule alikuwa ni ugonjwa. So wakasikia Jesus ako Capernaum. Kwenda kufika wakapata kumeshajaa. So alikuwa na marafiki wanne. Wakaona hakuna mahali tunaweza pitia kwa hii barabara mpaka tufike mahali Jesus ako. Walienda wakatoanisha roof huko juu wakamteremshia hapo. Praise God.
Amen.
So huyo mtu au marafiki alikuwa nao ni marafiki walikuwa wanamwaminia na ni marafiki hawakuwa hypocrite kwa maisha yake. Praise God. So let us ask, pray to God that he may give friends like those wenye they will do crazy things to make sure umefika mahali unafaa kuwa. Praise God.
Amen.
Na wayuko wengi, sio wengi tu, wale wengi ni wenye wakutaki, but just pray to God to those hawa marafiki zake wawili walifanya kitu crazy sana, kupanda juu wakatoboa wakatoa nini na wakateremsha na akajua tukimfikisha hapo mahali Jesus ako, this our friend will be healed. Praise God. Maybe the friends, maybe bado wale friends unafaa kuwa nao ndio in the process ndio ufike mahali unafaa kuwa, they must have faith in you. Praise God. Ni marafiki wanafaa kuwa wanakuaminia that unaweza fika mahali unataka. Praise God. Ni marafiki wanajua they can be with you Despite the challenges that unapitia, despite venye uko, watakuwa pamoja na wewe. Praise God. Juu kama hawa marafiki hawakuwa marafiki wake poa, time aligonjeka wangemwachilia na akufe. Praise God. But they stand with him na wakampeleka kwa Jesus, mahali walikuwa wanajua his healing itatoka hapo. Praise God. And we have faith akitoka hapo atakuwa amechange maisha yake. Praise God. Akitoka hapo atakuwa healed. Praise God. So even us in our life, let us pray to God that he may give us friends wenye tutakuwa nao to make us to achieve our dreams. Praise God. Tukiwa na marafiki wenye watatuma the vision that you have ikam kukua true. Praise God. The process that hii Joseph alipitia, hadi kama tutaipitia, God akuwe na sisi na tupatie watu wenye watatusaidia mpaka watufikishe mpaka mahali tunafaa kufika.
Amen.
Praise God. That we need to have destiny helpers. Praise God. That those wenye watakuja na watusaidie so that we may overcome many things. Praise God. In your process, ndio kuja ufike mpaka mahali unafaa kuwa, lazima ukuwe na destiny helper mwenye atakuja akusaidie so that you may know what to do here and there. Praise God.
Amen.
But in our lives kuna vitu hatuombangi Mungu. As when we go to prayers, tunaomba tu hizi vitu tunaona. Praise God. But we should have some prayer request, tuambie God, help me to get a true friend. Praise God. Mwenye atani help in this my process nifike mpaka mahali nafaa kuwa. Praise God. In this my process nikuwe mpaka mahali nafaa kuwa.
Amen.
God, help me to have a destiny helper that will, mwenye atakuja na nivukishe from this side to another side. Praise God. And that hiyo ndio kitu tutapata, that God will be with us.
Amen.
Praise God.
Amen.
Tukirudi in the process, utakuja upate that Joseph walikuwa brothers zake walikuwa wamepanga wamuue. Praise God. So in your process utapata, you'll find many people who will come to kill your destiny. Praise God. You'll find many people who will come to kill your vision and your dream. Praise God. Because his brothers, yani ile wivu walikuwa wanasikia juu yake, walikuwa wanataka hadi kumuua asaulike. Praise God. Because of jealousy. Praise God. So we should pray God because kila mmoja wetu kuna ile process sahii unapitia, kuna ile dream uko nayo, kuna ile vision uko nayo. Maybe ni mambo yako, maybe ni mambo ya church. Praise God. So you find many people wenye watakuua roho, wakwambie hauwezi. Praise God. Wakwambie hakuna mahali utafika. Praise God. Wewe kenye unasema hauwezi fika hapo. Praise God. But tunawaambia the God that I serve, the God that I believe is a great job. Praise God. The God that ako na mimi ni Mungu atatuma nifike mpaka mahali nafaa kuwa. Praise God. Tena walikuwa wamepanga ati waue Joseph. His brother Reuben alikataa. Praise God. Akasema hapana, hamfai kumuua, asiuliwe, ili tumweke pale hivyo kwa hiyo shimo akae hapo hivyo. Praise God. But in the middle, kama Reuben angekuwa, hao marafiki zake au mabrothers zake wangemuua na ile kitu ilikuwa inafaa kuwa aende akuwe hangekuwa. Praise God. But because God alikuwa na yeye katikati tu ya hao wenye walikuwa wanamchukia, Mungu akaweka tu mmoja akakuwa na roho ya ile ya utu, akasema asiuliwe. Praise God. Pia wewe kwa hiyo hiyo crew yenye unakuanga nao, hao watu unaitanga marafiki zako, Mungu tu atatumia tu mmoja venye wanakupangia vibaya juu wanakuanga wameketi mahali, huyu atasimama na aseme hapana, tusimfanyie hivi. Praise God. Because God will be using him ndio ufike mpaka mahali unafaa kuwa. Praise God. So in your process you'll find many people. Ukipata watu wanakuua roho, wanakwambia hauwezi fika mahali unafikiria, hauwezi pata kenye unataka, that you are in a good process. Praise God. Na what they are seeing kwako, it is a great thing. Praise God. Wanakuona ukiwa na hiyo koti iko na many colors. Praise God. Wanaona the potential that you have, wanaona the grace that you have, wanaona the favor yenye Mungu ameweka juu yako. Praise God. Hadi wajaribu kukua, hadi wajaribu kukua the vision that you have, because you trust in the Lord and God ako na wewe na anaamini this process that I'm taking you through, lazima ufike mahali unafaa, lazima utafika. Praise God. Despite kenye Joseph alipitia, Alifika mpaka mahali Mungu alikuwa ameplan. Praise God. Despite anything, ile kuchukiwa, ile wivu walikuwa wanamsikilia, ile kumuua walikuwa wanataka kumuua, despite the hard challenges zenye alipass through, God alituma na akafika mpaka mahali anafaa kuwa. Praise God.
Amen.
So sometimes utaona umepitia challenges zingine uone kama Mungu amekuacha. Praise God. Sometimes utapitia challenges zingine uone ni kama Mungu aliniachilianga kitambo. Juu time Joseph, Potiphar alikuwa anataka kulala naye akakataa. Kama ni binadamu wa kawaida ungeanza kujiuliza tu, Mungu mimi nimekataa hiyo nisikuaibishe. But sasa hii nimefungwa, nimewekwa kwa jela. Praise God. Why mimi nikawekwa? Praise God. Why haungekuja na unitetee ndio nitoke kwa hii shida? Praise God. Haungekuja unitetee ndio nisipitie hii. Lakini hapana, venye aliingia huko na kakaa huko, kumbe his destiny was ilikuwa ikuje ishautie hapo. Praise God. His plan, the plan that God alikuwa nao kwa maisha yake ilikuwa ikuje na ichipukie hapo hivyo. Praise God. Ilikuwa ikuje na Mungu amuinulie hapo. Praise God.
Amen.
So kuna mahali Mungu atakupeleka uone ni kama amekuacha, but hapo mahali amekupeleka ndipo anakuja kukuinulia. Praise God. Hapo mahali unaona ni kama Mungu amekuachilia, hapo ndio sasa time anakuja kukuinua na kuinua juu kabisa. Praise God. Wenye walikuwa wanaona ni kama hawezi fika mahali, wenye walikuwa wanaona ni kama hakuna mahali unaenda. Praise God. They know that your God is a great God. Praise God. Wajue that God una serve ni God mkubwa. Praise God. Juu time Joseph alitoka tu kwa prison akaenda na akainterpret the dream.
Amen.
Hapo na hapo akakuja na akafanywa prime minister. Praise God. So despite what you'll go through, despite kenye utapitia, you know that God is with you. Praise God. Know that God anakutendea mambo mazuri. Praise God. Maybe hao maadui uko nao watakuuza mahali pabaya, au wakijiambia kwa akili ati wamekupeleka mahali pabaya, kumbe kwa mahali wamekupeleka ndio Mungu anaenda kukuinulia. Praise God.
Amen.
Because Joseph aliuzwa na brother zake. Brother zake walijua huko mahali tumempeleka hata kawia sana ataenda kuuliwa huko. Praise God. But hawakujua that huko mahali alimpeana aende ndiko God ataenda kumuexalt. Praise God. Huko mahali walimpeleka ati aende akaangamie na ateswe na makazi, huko ndiko Mungu ataenda kumuinulia. Praise God. Na ati ni yeye atakuja kuwasaidia watu kutakuwa na ukame wapate cha kukula.
Amen.
Praise God. Maybe watakutupa mali wanadhani ni kukumaliza, wanakumaliza. Praise God. Maybe mali watakutupa ni mali wanaona ni kukuangamiza, wanakuangamiza. Praise God. But huko mali wanadhani wanakuangamizia ndiko Mungu atakuja kukuinulia. Praise God. Huko mali watakuza wakidhani ati unaenda kufilisika, ndiko Mungu ataenda kukuinulia.
Amen.
Praise God.
Amen.
So usijalishwe na kenye watu wanasema. Praise God. Usijalishwe na kenye watu wataongea kwa hii maisha, but ile tunafaa kujua is that the God that I serve is a great God. Praise God. Joseph alikuwa anajua hizi dreams zimekuja, hazijakuja ovyo ovyo, ni Mungu amenipatia, na I know what God ameleta kwa dream yangu, it will come to be true. Praise God. So hakukufa moyo na kuona ni kama ile process alitumia ni kama eti atakufa moyo. Praise God.
Amen.
Hakufika moto, hakukufa moyo. Ile process yenye Mungu alimpitishia, alimpitishia na akampitishia, na God akaona this is the man that I need to exalt right now. Praise God. So God sometimes atakupitishia some challenges, atakupitia in a process, and that process will come to bring a victory to your life. Praise God. That process that the Lord anakupitishia ndio itakuja ikuwe testimony kwako. Praise God. I know Joseph had a testimony, anasema I went through, nilipitia hii, nikaenda through this, through this, but at the end I was in the top. Praise God. At the end walikuwa dhani bado tu nita remain huku chini, but at the end when God tu akiingia kwa maisha yako hivi, everything changed. Praise God. Maybe Joseph alikuwa amesuffer for a long time, but when God alimuinua tu hivi na akamweka prime minister, everything in his life ikachange. Praise God. So let us not tukufe moyo when waiting upon the Lord. Praise God. That The process that the Lord will take, atakupitishia, that process will come to bring you a victory. Praise God. Despite the challenges that you will face, that despite anything that will go utapitia, but God will be with you right there. Praise God. That process utakuja upate tu kuna watu wanakupenda tu. Despite wale wengi wanakuchukia, God will give you one person that atakuwa anakupenda. Praise God. Joseph, despite kuchukiwa na mandugu zake, his father alikuwa anampenda. Praise God. So that thing ilikuwa inamwengaja na my dad ananipenda. So what I'm aim to do, the Lord is with me. Praise God. Kenye nataka kufanya, the Lord is with me. So when the Lord enters into your life, kila kitu itabadilika. Praise God. Zile vitu ulikuwa unaona ni kama hazitafikania, zile ulikuwa unaona nimeteseka kwa muda mrefu, when God tu ataingia hivi, ina changing, inakaa like God will come like 10 years ago in your life, but ni kitu imechange tu sahi. Praise God. Utapata Mordekai alikuanga soldier. Praise God. But one day Mungu akakuja. Haman alikuwa anaona kama Mordekai hakuna kitu anaweza kuwa. Praise God. But the time that the Lord alikuja, alimuinua, na ile mambo Haman alikuwa anataka Mordekai afanyiwe mabaya hayakumfanyikia. Alimkalisha juu ya horse na akamzungusha the city mzima akisema, this is how a king should be treated. Praise God. So even in your life, wenye wote maybe wanaona ni maadui zako wenye wanakuombea tu mabaya, iko siku itafika they'll be giving testimony with you. Praise God. Watakuwa wanapeana wanasema enyewe kuna Mungu. Praise God. Watakuwa wanasema oneni venye Mungu anafanyanga. Praise God. Au tu wenye walikuwa wanasema hakuna mahali utaenda, au wenye walikuwa wanakuombea mabaya. Praise God. Au wenye walikuwa wanasema hakuna mahali kile kinaweza enda. Praise God. Mungu tu siku moja, ile siku ataamua ni wewe tu, atakuexalt tu. Praise God.
Amen.
Because everything start with one day. Praise God.
Amen.
Tulizaliwa siku moja na tutakufa siku moja. Praise God.
Amen.
Mungu akiamua ni wewe anakuinua leo, hadi waweke vizuizi gani, ni wewe atainua siku ya leo. Praise God. Hadi waweke nini ama waseme nini, if God has chosen you, you are the chosen one. Praise God. Joseph, he was the chosen one. Despite kuchukiwa, alichukiwa na ndugu zake. Despite kenye alipitia, but because God alikuwa amemchoose na akasema one day he will come to be something big, na alikuja na akafikania. Praise God. So pia sisi in our lives, kenye Mungu amepanga kwa maisha yetu lazima tutafikania. Praise God.
Amen.
Hadi waongee ama hadi waseme nini, ama hadi waseme nini ama nini, wewe jua that if God has chosen you, you will reach where unafaa kuwa. Praise God. Despite the process yenye utapitia, ile process utapitia ni kama itakuwa ngumu, ile process utapitia ni kama watakudharau, hadi kama watafanya nini, you just know that God will be with you. Praise God. God atakuwa na wewe mbele yako. Juu utapata Joseph alichukiwa, Joseph walimsikilia wivu, Joseph walikuwa wamepanga venye watamuua, walikuwa sema watamrusha kwa shimo ya pit, but hiyo yote wakakuja wakamuuza, akapelekwa Egypt, akaface his temptation na aka overcome and akafungwa, na dakika ya mwisho God came and exalted him. Praise God. So even us in our lives, usijidharau, usione kama Mungu amekuacha. You just look and uangalie, am I going through something? Praise God. Hiyo kutaka kujua kama Mungu tu kuna kitu amekupangia kubwa juu yako, utajua tu. Praise God. Juu hakuna mtu atakuwa anakupenda. Praise God. They'll be against you. Watakuwa na wanakutupia mambo mabaya. Praise God. Hadi naambiwanga mti iko na matunda inarushiwango mawe, juu iko na hiyo matunda iko hapo juu. Praise God. So even pia wewe, kama there is something big that God is planning to your life, lazima watakutupia mawe. Praise God. Lazima watasema hakuna kitu unaweza fanya. Lazima watakuchukia. Lazima watakusikilia wivu. Praise God. Because God will come to exalt you. Despite hizo vitu zote watafanya, God lazima atakuja kukuinua. Praise God.
Amen.
Despite anything that will go through, the Lord will be with you. Praise God.
Amen.
Because God alikuwa na Joseph through his thick and his thin. Praise God.
Amen.
God alijua that Hadi mumchukie ama mumfanyie nini, lazima Joseph atafika mahali mimi nataka. Praise God. And I will tempt him through all these things, and I know he'll come to be a victorious. Praise God. Pia wewe, zile challenges utapitia, God will be with you and God will give you the victory. Praise God. Ile process utapitia, despite the challenges that zitakuwa hapo hivyo, God atakusaidia uzi overcome. Praise God. Because atakuwa amekuimpart another thing inside you yenye haijui ni nini. Praise God. Yenye haijui what is being defeated. Hiyo inajua tu I am a winner. Praise God. So let us pray to God that the process that atatupitishia kila mmoja wetu akuwe na sisi. Praise God. The way alitembea na Joseph in his process mpaka akafika akakuwa prime minister, even us when we pray to God anaweza tufikisha hapo na tufike in our goals. Praise God.
Amen.
So despite what will go through, despite what people will tell you, despite ile watakill your destiny, despite watakwambia hauwezi, we bora you are seeing in your mind everything is possible. Praise God.
Amen.
Tunaambiwa anything unaichoranga hapa kwa kichwa unaweza ifanya. Praise God.
Amen.
Kitu yote unaichoranga hapa kwa akili yako, you can reach to that destiny. Praise God.
Amen.
Kusikiwa na mtu atakuja kukuambia hauwezi fika hapo hivyo. Praise God. Kusikiwa na mtu atakuja kukuambia hauwezi, unaweza, because you have dreamed it na umeichora hapa kwa akili. Everything is start here. Praise God.
Amen.
Unafikiria naweza fika ile wangu, naweza fanya hii kitu, unaweza fika. Praise God. Hadi wakwambia hauwezi, hiyo ni hao ndio wanajua huwezi. Praise God. But the Lord that you serve has everything. Praise God. Ule Mungu tuna serve, anakona kila kitu tunahitaji. Ni sisi tumwamini. Praise God. Ni sisi tumwombe, tumwambie God be with me in my process. Praise God. Mwambie Mungu siwezi peke yangu. In this process, any process that utanipitishia in your ministry, in my day, in my life, in my personal life, God, I'm praying you may help me. Praise God. All the temptations that I will go through, all the challenges that I will face, may God help me to overcome them. Praise God. Na tukifanya hivyo, we shall see the victory of God. Praise God. The way Joseph aliona victory ya Mungu, pia sisi tutaona the victory. Praise God. Au Joseph wa Bible atakuwa wewe. Praise God. Huyo Joseph wa Bible atakuwa wewe. Praise God. Huyo Haman wa Bible acha akuwe sisi na tukue kielelezo chema kwa wale wenye wako nje. Praise God. And we shall see the victory of God. Praise God.
Amen.
So kwa hayo mengi na machache, Mungu awabariki na awainue na asante kwa kunisikiliza. Thank you.